Chai hamna ladha wala
Hili ninalolifuatilia ni la muhimu sana kuliko hii chai yako.
Basi haya, kwa vile usharudi ngoja nikuwekee basi chai.
Ya nini? We kila saa chai tu.
Ndugu yangu, wewe mauaji unayachukuliaje hapa kijijini?
Ndugu yangu hata mimi sielewi. Unajua sielewi?
Mm.
Mimi sielewi.
Wasiwasi umejaa.
Alafu yaani ya mauaji jinsi ninavyoangalia naona kama ni matukio jinsi yanavyotokea tokea. Nahisi yanafanyika humu humu ndani.
Mauaji yanatisha.
Ya, yanatishia kweli.
Ila mimi katika kuchekecha kwangu mimi nahisi yule dogo aliyopita siku ile pale maskani. Yule yupo kwenye mauaji au anahusika yule mwanangu. Kwa sababu gani? Siku mimi nilivyokaa naye, nilivyombandanisha kwenye maelezo, si ndio?
Ndio. Ya.
Akanambiaje? Anasikitika, si amechanganyikiwa, ndio maana alipopita pale hata taarifa si hajakugea kutokana na Nondo, yeye anampa madili makubwa makubwa ya hela.
Sasa Nondo utampa madili gani Nondo?
Ndio jiulize sasa.
Hivi mchana kutwa hujapata muda wa kusoma hicho kitabu, ndio unakuja kukisoma sasa hivi hapa kitandani. Kwa hiyo siku hizi umeamua usilale usiku, huo unasoma vitabu kama wanafunzi, si ndio?
Watu wenye weledi kama sisi huwa tunatumia muda huu kusoma vitabu ili kuwasoma wanaolala.
Yule Nondo ana madili gani ya kumpa yule dogo?
Nondo muda wote tupo naye maskani hapa, tupo naye. Wewe madili gani Nondo akumpa yule? Hapa kuna ulakini.
Tena sio mdogo, mkubwa.
Yaani haya mambo yanafanyika hapa, mimi nahisi kabisa yani. Yaani wanaofanya mambo haya hatoki mbali, yupo humu humu ndani.
Sasa ile siku ya msiba ananiambiaje? Kifo cha Nondo hana habari. Ina maana pale amechanganyikiwa ndo kapata taarifa kutoka kwa nani? Kwa Rahma.
Sasa hapa kitu cha kufanya kwa makini ndugu yangu.
Shangaa mimi na wewe tunauzana, mimi na wewe tunauzana, tunauana.
Hey. Hatari kaka.
Yaani yule dogo mimi nina mashaka naye kabisa yani. Kwa sababu Nondo, fikiria Nondo, yeye Nondo kama Nondo, ana madili gani ya kumpa yule bwana mdogo? Tena ya hela.
Sasa hapo
Chekecha ubongo hapo.
sijikuwa wala amechenjiana kwenye madili huko.
Anaweza kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe, wanauana wenyewe kwa wenyewe.
Sema ile swala ndugu yangu usiliingilie sana. Kama swala ya kiserikali.
Sisi tunamkamata mtu, sisi tumkamate mtu ila tunajadili.
Unajua?
Muuaji ni nani?
Shida sio kujadili. Kwa nakwambia ndugu yangu, kama swala ya serikali. Yaani usizame sana ndani kiasi kwamba kama unajua serikali inaga dogo.
Mkononi tunafahamu ni mrefu.
Kwa hiyo wewe umekaa usiku huu sasa hivi kwa ajili ya kunisoma mimi nilolala, si ndio?
Huwezi kunielewa mpaka uwe na D mbili.
Wazazi wangu na ni sehemu ya familia yangu. Nafikiri unakumbuka mimi wazazi wangu wote wameshafariki. Alianza akafariki mzee, akaja akafariki mama, akaniachia mdogo wangu, naye mdogo wangu naye amefariki. Kwa hiyo sasa mimi naitegemea hii familia kama sehemu ya wazazi wangu. Kwa chochote kinachonitokea au kinachonisibu lazima nilete malalamiko hapa. Sasa leo kilichonileta hapa mzee wangu ni juu ya mwenendo wa huyu mwenzangu pale nyumbani. Yaani kiukweli mzee wangu, mwenzangu amekuwa na matendo ambayo yaani hayaeleweki. Yaani anakuwa anafanya vitu ambavyo unashindwa kuvielewa, yani kwa nini anafanya. Na kuna muda unakuta anakuwa ni mtu wa wasiwasi wasiwasi sana. Sasa unajiuliza, huyu mbona yuko hivi? Ukimuuliza hakupi majibu ambayo yamenyoka. Anaweza akaondoka tu ghafla, akakaa, baadaye akarudi, ukimuuliza hakupi majibu yaliyonyoka. Mfano jana amelala saa 9 usiku, yaani hapakuwa na chochote wala sababu ya kumfanya alale saa 9. Yaani mtu tutaona tukaenda hapa, akatoka hapa, kaingia hapa, yaani mpaka saa 9 inafika. Cha kushangaza sasa, saa 11 kashaamka, yuko anafagia nje. Mimi naamka namkuta anafagia. Sasa namuuliza, wewe mbona jana umechelewa kulala, alafu saa 11 ushaamka unafagia? Nasema yeye, nimeamka mapema ili nifanye usafi nimalize kazi zangu mapema. Sasa unajiuliza, unamuuliza kwa nini jana, okay, jana mbona umechelewa kulala? Analeta kisingizio cha ajabu, anasema eti palikuwa na joto.